Bagamoyo oye! Bagamoyo oye! Rais Magufuli oye! Ndugu Shubash oye! Wana Bagamoyo oye! Rais Kikwete mstaafu, mwanzilishi wa hivi vitu oye! Si amesema tumtambue? Asanteni sana. Asante sana Mheshimiwa Rais Magufuli, ndugu Shubash, meza kuu, mabibi na mabwana, itifaki nimeizingatia. Kwanza tumshukuru tu Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuja kutufungulia kiwanda chetu hiki. Naamini kuwepo kwa kiwanda hiki wananchi wengi wa Bagamoyo watapata ajira, na wakipata ajira zitaleta maendeleo katika familia na jamii inayowazunguka. Kitu kikubwa katika haya yote, kwanza ni lazima tupende kazi zetu. Pili, ni lazima tujipende sisi wenyewe. Tatu, ni lazima tuwe waaminifu na tutunze mali hizi ambazo tumekabidhiwa. Kwa sababu gani? Kiwanda hiki ni kizuri. Ukiona mwenzako anaharibu, mwambie usiharibu. Huu ni urithi wangu mimi na urithi wa watoto wangu watakaofuatia. Usiseme kwani mimi hiki changu. Namuona mtu anaharibu pale, wewe unafurahia. Mtu anaharibu pale, anasema anafurahia. Kwani mimi ndio Shubash? Kwani mimi ndio familia ya Shubash? Hapana. Kitunze kikutunze, kitunze kidumu. Msipokitunza, hatimaye watatoka watu maeneo mengine watakuja kufanya kazi hapa, na ninyi au sisi kama wenyeji wa mazingira haya tukakosa kile kilichokusudiwa na rais wetu na hata kile kilichokusudiwa na mwenye mali yetu. Baada ya kuyasema hayo, kwa sababu nimeambiwa nisalimie tu, niwatakie kila laheri na mafanikio makubwa katika kukiendeleza kiwanda hiki, na wote tunategemeana. Mwenye kiwanda anawategemea ninyi na ninyi mnamtegemea mwenye kiwanda. Bila ninyi kiwanda hakiwezi kwenda, na bila yeye nyinyi msingeweza kuwepo katika mazingira haya. Kwa hiyo wote ni muhimu katika mchakato huu wa kutaka kuleta maendeleo ya Bagamoyo, lakini maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Baada ya kuyasema hayo, nimpongeze sana. Kwa kweli nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu Magufuli. Kazi unayofanya ni kazi kubwa na ni kazi nzuri. Kwa yule ambaye anaguswa anaona ni haya anayosema ni mabaya, lakini kwa walio wengi haya yanawagusa kila siku. Mimi naamini 20 na 20 utapata kura nyingi na za kishindo. Asante sana, nikutakie kila laheri na mafanikio makubwa.